Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi uchawi wa mke wangu ulivyonitesa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Nakumbuka ilikuwa mchana wa saa 7, rafiki yangu alinipigia simu. Akasema alishaongea na madalali asubuhi na tayari mteja alishapatikana. Atakuja kuiangalia nyumba saa 10 jioni. Kwa hiyo ni muhimu niwepo, akaniuliza.
Sasa lile jeneza vipi? Uliliondoa au uliliacha?
Nilimjibu jeneza lipo.
Sasa itakuwaje mteja akikuta jeneza?
Nikamjibu tutajua hapo hapo. Muhimu tukutane na huyo mteja kwanza. Kweli saa 9:30 nilikuwa njiani narudi nyumbani na tayari rafiki yangu alishaniuliza nilipo, kwa sababu dalali mmoja alimpigia kumjuza kwamba mteja yuko njiani anakwenda. Nilimtajia mahali nilipo. Moyoni nilisema afadhali mtu apange. Rafiki yangu alishasema kuwa atanisaidia kwa mkataba makini ambao atakayesaini ndiye huyo huyo atakayepanga. Basi nilimkuta dalali, rafiki yangu na huyo mteja wamesimama nje ya nyumba yangu. Baada ya salamu, dalali akasema, mteja amependezewa na mazingira ya nje. Sasa anataka kuona ndani kukoje. Nilifungua mlango huku nikitetemeka kwamba mteja atakapokutana na jeneza dogo sebleni itabidi akimbie. Mungu ni mwema sana. Ndani sebleni lile jeneza halikuwepo. Niliangaliana na rafiki yangu kwa macho yaliyojaa ushindi. Nilimtembeza mteja kila mahali ijapokuwa bado vitu vyangu vilikuwa bado viko ndani. Mwisho akauliza, sasa wewe utaondoka lini? Mimi nipo tayari kuhamia kesho. Nilimwambia kuna mahali nilishapata nyumba ingawa haikuwa kweli. Kwa hiyo ukishanilipa tu mimi hapa na hama zangu hata leo usiku. Akasema saa 12 nitakutumia pesa kwenye simu. Halafu mkataba nitakuja kusaini asubuhi sana kesho. Si inawezekana? Nilimjibu ndiyo, inawezekana na wala hakuna shida yoyote. Basi tulitawanyika, lakini mimi sikukaa ndani kwangu. Nilikwenda kwa rafiki yangu, nilikaa kule hadi saa 3 nikiwa naangalia tamthilia na wasichana wake, huku nikisikilizia muamala wa yule mpangaji uingie. Yeye rafiki yangu muda mwingi alikuwa chumbani na mkewe, ambaye nilishasema ni mgonjwa. Basi ilipofika saa 4 usiku, niliweka simu yangu kwenye chaja sebleni kwa rafiki yangu, lakini muamala haukuwa umeingia. Ilifika wakati nilibaki peke yangu sebleni. Akaja rafiki yangu kwenye saa 5 hivi akaniuliza, vipi mpangaji wako ameshatuma pesa? Nilimwambia bado sijaona. Alishika simu akampigia dalali ambaye naye akasema anampigia mteja wake atatupa jibu. Na baada ya nusu saa dalali alipiga simu akasema,
Kaka, jamaa anasema megairi. Kwa hiyo tutafute wapangaji wengine. Mimi kesho Jumapili nitaifanya kazi hiyo, tutapata tu.
Baada ya taarifa hizo nilihisi mwili wangu umeishiwa nguvu kwa sababu nilishachoka kuishi pale. Nilishachoka na mauzauza yale ambayo yalilenga kunifanya nisilale. Siku hiyo tena nililala nyumbani sebuleni kwa rafiki yangu hadi asubuhi nilipoamshwa na wapiga deki. Nilikwenda nyumbani nikafungua mlango mkubwa, lakini sikuingia ndani. Niliamua kukaa nje. Wapita njia majirani wanaonifahamu walijua nimeamua kukaa nje ingawa sikuwa na tabia hiyo. Kwenye saa 4:30 nilimwona dalali anakuja na mtu. Akasema ni mteja.
Alimpigia simu rafiki yangu akamwambia nipo nyumbani. Ni kweli kuna wakati rafiki yangu alinipigia simu akasema,
Naambiwa umeamka mapema sana, umetoka. Upo nyumbani?
Nilimwambia nipo nimekaa nje. Basi mteja aliyekuja na dalali aliangalia nyumba nje na ndani. Akasema iko sawa, atalipa. Ila alitanguliza robo ya pesa huku nyingine akiahidi kumalizia saa 7 mchana, wakati ambapo atarudi kusaini mkataba. Kwa mazingira hayo ilibidi nisitoke maeneo ya nyumbani. Kuna wakati nilitoka mara moja kwenda kunywa chai mgawani, halafu nikarudi kukaa nje. Saa 7 ilifika, ikaingia saa 8, ikafika saa 9, saa 10 mpaka saa 11 yule mteja hakuwa amerudi. Ila dalali kwa sababu wakati wanaondoka alichukua namba yangu, akanipigia simu.
Kaka, nyumba yako ina nini kaka? Yule mteja anasema amepata nyumba nyingine, kwa hiyo atakupigia muongee. Nimempa namba yako.
Alipokata tu dalali, yule mteja alinipigia kweli. Akasema,
Mkuu, mimi nimeshapata nyumba nyingine mahali, lakini kwa sababu ya usumbufu hiyo robo ya pesa niliyokwisha kupa na kuachia tu, wala usiwe na wasiwasi. Nimeona ningempa maagizo haya dalali, angekuja kuchukua pesa yeye.
Nilimwambia sawa, na shukuru sana, Mungu akubariki. Ilikuwa siku ya Jumanne nikiwa bado nalala sebleni kwa rafiki yangu. Asubuhi na kwenda kwenye shughuli zangu, jioni narudia kwa rafiki yangu. Hata nguo za kubadili nilinunua nyingine. Akaja mzee mmoja akasema anataka kupanga, ameambiwa na dalali pale napangisha. Nilimpigia simu dalali akasema ni kweli alimwelekeza, lakini yeye atakuja, kuna mteja alimpeleka mahali. Haikupita nusu saa, dalali alikuja, alimkuta mteja wake ameshaiona nyumba. Sasa yupo na mkataba anataka kujaza ili alipe pesa. Tulikuwa tunasubiri kalamu kutoka kwa mtoto mmoja ambaye tulimtuma dukani akanunue. Wakati yule mtoto amefika na kalamu, mteja akaipokea huku simu yake ikiita. Akapokea na kuongea. Aliongea kwa dakika kama moja, akasimama, akaenda kuongelea pembeni. Alichukua kama dakika 5 anaongea. Aliporudi alisema, jamani, mambo yamekuwa sio mambo. Kuna bosi wangu kanipigia simu hapa. Nimepata uhamisho na kwenda Mwanza. Hivi inatakiwa kesho nikachukue barua yangu ya uhamisho. Kwa maana hiyo na kwa sababu hiyo siwezi kupanga tena, kwa kuwa sitakuwa tena mkazi wa Dar es Salaam. Alipoondoka tu, dalali aliniuliza, kaka, hii nyumba yako iko sawasawa kweli? Haina mgogoro wowote? Nilimwambia nyumba iko sawa, haina mgogoro wowote. Mgogoro uliokuwepo mwanzo uliishia mahakamani kwa mimi kupewa ushindi. Akasema hapana, pita pita huku na kule kuangalia, kutakuwa kuna kitu. Nilimwambia hakuna kitu, yeye akasisitiza, kaka, kuna kitu. Mimi niko miaka na miaka kwenye kazi hii naijua. Baada ya mteja huyo aliyepigiwa simu akitaka kulipa kwamba amepata uhamisho wa kwenda Mwanza, wateja wengine watatu walibatilisha malipo sekunde za majeruhi kabisa. Mmoja alisema anakwenda kuchukua pesa benki. Akija anakuja na gari la vyombo kabisa, analipa. Anasaini mkataba, anashusha vyombo. Lakini huyu mteja matokeo yake akawa hapatikani hewani kabisa. Nakumbuka rafiki yangu alinikumbusha sentesi ya mke wangu alipoongea naye kwenye simu ile alfajiri ya kwanza ya mauzauza. Alimwambia halafu mwambie kama ameshindwa kulala ndani na bado. Nilimwambia hata mimi nimekuwa nikihisi hivyo.
Lakini tulijipa moyo kwamba lazima mpangaji atapatikana. Sasa siku moja nilikwenda maeneo fulani ya mjini. Nikakaa kwenye kijiwe kimoja cha kahawa, lakini nikawa nasinzia. Mzee mmoja akaniuliza, kijana, usiku hulali nini? Mbona unalalala hapa kwenye benchi? Nilimgusia matatizo yangu, akaniita pembeni, tukakaa mahali. Akaomba nimsimulie vizuri. Nilimsimulia mwanzo mwisho bila kubakiza kitu kwa sababu aliomba nifanye hivyo. Akaniambia njoo unifuate. Nilimfuata hadi mahali ambapo hapana watu. Kwenye ua wa nyumba moja akatoa saa mfukoni na kuivaa mkononi. Akaiangalia kisha akaniambia, aliyekufanyia yote haya kama ulivyosema unamjua. Sasa sikia, nunua vitunguu saumu vitatu, nunua na chumvi ya mawe nusu kilo, halafu chukua majani ya mnyonyo kama fungu moja tu. Ukifika nyumbani kwako vyote vitie kwenye mfuko mmoja wa karatasi, halafu tia kwenye ndoo ya maji. Akaendelea kuniambia, kisha yale maji baada ya nusu saa ya mwage mwage kidogo kila mahali ndani ya nyumba yako hadi nje mlangoni. Sikilizia siku hiyo. Akija mtu kukuzomea au kukufanyia mauzauza yoyote, njoo na kiberiti na mafuta ya petrol, unichome moto mimi hadi nife. Nilimuuliza ni kazi ya shilingi ngapi? Akasema twende ukaninunulie kahawa ya shilingi 100 pale ulipokuwa unalala. Kweli tulirudi. Nikamnunulia kahawa ya shilingi 100, nilipomwambia aongeza alikataa. Nilinunua vitu vyote siku hiyo hiyo. Majani ya mnyonyo nilichuma mahali. Nikafuata maagizo yote usiku nikalala. Nilipoamka kulikuwa kumekucha. Hakuna cha zomea zomea wala vicheko. Nilimwita rafiki yangu na kumsimulia, alishangaa sana. Sasa kilichonisukuma kueleza yote haya ni nini? Yule mtalaka wangu amekuwa akinisumbua sana. Anasema bila mimi hawezi kuishi. Amegundua alidanganyika tu na ushauri mbaya. Anaomba arudi tulee mtoto wetu. Nimemwambia akumbuke kuwa duniani wawili wawili. Niko naishi mwenyewe kwenye nyumba ile ile kule Bunju. Namshukuru sana Mungu kwamba amekuwa mwema sana kwangu. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar.